One thing. Brother, one oya. Hivi unajua ningekuwa na moyo mdogo nisingetoa basi. Oya,
Bana, tuzidi kukushukuru sana kwa kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo iko chini ya video yako ili kuendelea kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Baada ya kama mwezi mmoja na wiki kadhaa hivi, ngoma ya Nay wa Mitego Nitasema kuachiliwa rasmi, na ilisumbua sana kwa muda mrefu. Baadaye BASATA wakaja wakaishusha na mengi zaidi yaliweza kuzungumzwa. Ngoma ile ilishushwa ikiwa na namba 1 on trend, ikiwa imeshikilia kwa wiki kadhaa hivi. Sasa Nay wa Mitego pia hakukata tamaa na akasema kwamba kuna dude jingine ataachilia very soon. Bana, sasa hivi kupitia akaunti ya Nay wa Mitego yenye zaidi ya watu 600,000 kwenye mtandao wake wa YouTube, bana, rasmi ameachilia ngoma yake na mtu mzima Mr Burudani Darasa hapa. Ngoma inakwenda kwa jina la Hustler, ni moja pia kati ya ngoma kali kubwa zaidi. Kama umefanikiwa kuitazama video hii, mi binafsi nimejaribu kuitazama kama mara tatu mara nne. Ni bonge moja ngoma, ngoma iko vizuri, imetulia, lakini kuna mengi zaidi. Mtu mzima Nay wa Mitego ameimba humu ndani, lakini pia na Darasa ameimba humu ndani, si ndiye? Moja pia kati ya vitu vingi zaidi ambavyo Nay wa Mitego amevizungumza huku ni harakati nzima za kuweza kupambana, si ndiye? Kwa hiyo kupambana ni kitu ambacho ni muhimu zaidi, na rais wa kitaa Nay wa Mitego alisema kwamba atazungumza na ndugu zake ambao wako mtaani aweze kuwaambia bana kwamba maisha yalivyo na mambo mengine yanaenda vipi. Ngoma hii mpaka sasa hivi na watu zaidi ya 23,000 ikiwa na masaa 4 tu, huku bana ngoma ikiwa namba 20 on trend. Bonge moja ya nyimbo, kama hujaisikiliza unaweza ukafanya kwenda kuisikiliza. Ni kweli kabisa Nay wa Mitego anajua kitu ambacho anakifanya, lakini Nay wa Mitego pia pamoja na Darasa, utakuwa unafahamu na unakumbuka vizuri Darasa hata akikaa kwa muda hata wa miaka 2 au 3 hajawahi kuacha kufanya vizuri zaidi. Yaani akija utaona comeback yake ni kubwa na uwezo wake pia ni mkubwa. Lakini video hii pia kuna location nyingi nyingi ambazo zimeshutiwa. Utakumbuka kama hiyo video ambayo umeitazama hapo, lakini umeendelea kuitazama hiyo video kwa nyuma ina green screen, si ndio? Au screen ya kijani, hilo lishuka hilo la kijani. Lakini kwenye hii video kuna namna fulani, tofauti fulani hivi umeonekana, kama umefanikiwa kuiona. Kuna sehemu kama Nay wa Mitego anapita alafu akaja tena akapita, lakini Darasa pia kuna sehemu anapita akaja tena akapita. Yote kwa yote ni ubunifu ambao director ameweza kuitumia kwenye nyimbo hii ya Hustler. Lakini ngoma hii binafsi naiona ni moja kati ya ngoma ambayo itaenda kufunga mwaka na ni ngoma kubwa zaidi kwa Nay wa Mitego. Kumbuka hii ndo kolabo yao ya kwanza zaidi kwa tangia waanze muziki. Hii ndo kolabo yao bana ambayo wamekuja nayo. Kama bado hujatazama unaweza ukaenda YouTube sasa hivi ukaandika Nay wa Mitego Hustler utaiona, au ukiandika tu Hustler utaiona hii ngoma, na ni ngoma ambayo inapanda kwa kasi kubwa zaidi. Kama hujafanya hivyo unaweza ukafanya hivyo basi ukaenda ukaisikiliza vizuri, mwisho siku ukatuambia kwa upande wako umeionaje. Hiyo bana ndo habari ya mjini Hustler. Mimi naitwa BM Mbasha, unaweza ukanicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha. Kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
One thing. Brother, one oya. Hivi unajua ningekuwa na moyo mdogo nisingetoa basi. Oya.